Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhi hadana bilquran alqail subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid: shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammad abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi alayka ya habibi ya rasul Allah wa ala alika wa sahabatika wa man ittaba'aka bi ihsani ila yawmiddin. Amina ya rabbil alamin. Wa ba'd. Alikhwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenda watazamaji na wasikilizaji katika kipindi cha Uwanja wa Harakati, tumie fursa hii kuwaamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie amani tele katika maisha yenu na shughuli zenu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kilicho bora kuliko muda mnaotoa kwa kuangalia kipindi hiki, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mpate maarifa ya kutosha yatakayosaidia kutengeneza maisha yetu hapa duniani, lakini pia kupata radhi za Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mpendwa mtazamaji, kipindi chetu cha Uwanja wa Harakati leo kitazungumzia alwahyu yuwajjihu al-aql, ufunuo huelekeza akili mahali sahihi pa kupita. Ufunuo huelekeza akili kitu sahihi cha kufanya. Ufunuo huielekeza sahihi, huielekeza akili maamuzi sahihi ya kuendea mambo. Na hii ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, shahru Ramadan, mwezi wa Ramadhan, alladhi unzila fihi alquran, ambao ndani yake imeteremshwa Quran, hudan linnasi, ni muongozo kwa watu. Ufunuo huu wa Qur'ani ni muongozo kwa watu wote. Yeyote atakayefuata maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayoelekezwa katika Qur'ani, huyu anategemewa kupata mafanikio makubwa katika dunia hii. Lakini katika darsa yetu ya leo tunachotaka kusisitiza ni mambo machache. Ulimwengu umetawaliwa sana na elimu. Ulimwengu umetawaliwa sana na dhana ya akili, na hasa akili iliyolelewa katika elimu. Basi ulimwengu umeipa thamani sana akili ya namna hiyo iliyolelewa katika misingi ya elimu. Tunapenda kuweka sawa jambo hilo pamoja na umuhimu wake, lakini akili ya mwanadamu kwa kadri itakavyokuwa kubwa kiasi gani, nzuri kiasi gani, imeelimika kiasi gani, inahitaji mwongozo na maelekezo, maelekezo sahihi ambayo yanaweza kuisaidia akili ikafanya maamuzi sahihi wakati sahihi na mahali sahihi. Chukulia mfano, naamini sote tunafahamu kinachomwezesha mwanadamu kuona chochote kile ni macho yake, na kila wakati macho yanapopata udhaifu, tunamtegemea mwanadamu huyu aone katika misingi ya udhaifu au asione kabisa. Kama msemaji anaposema, qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ar-ramad, kutokea jicho likakataa hakuna mwanga wa jua, kumbe ni sababu ya upofu unaolinyemelea jicho hilo. Kama tunkiru al-fam dhawqa al-ma min as-saqam, kama vile ulimi unapoweza kukataa utamu wa maji, kumbe ni sababu ya ugonjwa unaonyemelea ulimi huo. Kwa hivyo hizi ndizo zana ambazo wanadamu wanazitegemea kupata taarifa ya vitu mbalimbali kwa njia ya kuona, lakini pia kupata taarifa ya vitu mbalimbali kwa njia au kupata ladha ya vitu mbalimbali kwa njia ya kuonja.
Uoni wake unapopata tatizo, maana yake atapata taarifa zisizo sahihi kwa vile anavyoviona. Lakini pia uonje wake ukipata tatizo, atapata taarifa zisizo sahihi kwa vile alivyoonja. Inawezekana hapati taarifa sahihi kwa vile anavyoona kwa sababu ya udhaifu wa macho yake. Lakini wakati fulani hutokea macho yakakupa taarifa zisizo za kweli. Mara kadhaa ukipita barabarani, hasa barabara ya lami iliyonyooka vizuri, ukiitazama kwa umakini, hasa vipindi vya jua kali, utaona mbele kule kama kuna maji katika ile barabara, maji kabisa yanarindima na yanatembea pale. Kumbe kwa hakika yale sio maji. Kadri utakaposogea yale maji nayo yanasogea mbele, kadri utakaposogea maji yale nayo yanasogea mbele. Maana yake jicho lako linakupa taarifa zisizo sahihi kwa kule kuona kwake. Na hiyo ndio mipaka ya kuona. Bwana mwingine akasema, ukichukua glasi ya maji, ukaichukua kalamu mfano kama hii, ukaitia ndani ya glasi ya maji, ukiitazama kwenye uso wa glasi ile, utaiona ile kalamu ndani imepinda. Maana yake macho yako inakuletea taarifa zisizo sahihi. Ile kalamu haijapinda, isipokuwa macho yako yanaona kalamu imepinda, yanakupa taarifa isiyo sahihi. Lakini kwa sababu zana unayoitumia na unayoitegemea kuona ni jicho lako, basi unalazimika kukubali taarifa hiyo ya jicho lako, lakini tunasema umepata taarifa isiyo sahihi. Lakini jambo lingine, tukiwaweka watu wawili ambao mmoja anaona vizuri na mwingine haoni sawa sawa, tukawafungia katika chumba chenye giza, wote hawa wawili watakuwa wako sawa sawa. Mwenye macho mazuri na asiyekuwa na macho mazuri katika chumba chenye giza, wote hawataona. Kumbe anayeona ni kwa sababu ipo nuru ndiyo inayomsaidia aone, na atasifiwa kuwa anaona vizuri kwa sababu tu upo mwanga unaomsaidia kuona. Kama sio ule mwanga, yeye na kipofu wasingekuwa na tofauti, wote hawataona. Mwenzie haoni kwa sababu hana jicho, na yeye hataona kwa sababu hakuna mwanga. Hiyo pale wasemaji wakajisema, siku ya kukatika umeme ulimwengu mzima, vipofu au walemavu wa macho watakuwa ndio viongozi wa msafara, kwa sababu ya uzoefu wao wa kutembea bila ya kuona. Wao watakuwa ndio viongozi wa msafara, na wenye macho itabidi wawafate wao, kwa sababu katikati ya kiza hakuna tofauti ya asiyeona na aliye na jicho. Mwenye jicho bovu na mwenye jicho zima, katikati ya giza wote wanakuwa wapo sawa sawa. Kwa hiyo tunasema wahi, ufunuo ndio unauelekeza akili kitu gani cha kufanya, bila ya kujali akili hiyo imeelimika au haijaelimika, akili hiyo iko sawa sawa, iko sawa sawa. Hii jambo la muhimu sana ambalo tunahitaji tulitazame kwa makini. Angalia maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani pale aliposema, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, kisha wewe Muhammad, ja'alnaka ala shari'ati, tumekuweka ufuate sheria zilizowekwa na Mwenyezi Mungu, taratibu alizoweka Mwenyezi Mungu. Thumma ja'alnaka ala shari'ati, kisha tumekuweka juu ya sheria, fattabi'iha, fuata sheria hizo. Wala tattabi'i ahwaa, wala usifate matamanio, usifate fikra na mawazo. Alladhina la ya'lamun, wale ambao kwa hakika hawajui chochote, elimu yao ni ndogo, wamepewa elimu chache. Ni hawa wanadamu wanaweza kutumia akili. Kwa mujibu wa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chochote kinachopangwa na mwanadamu ni msukumo wa matamanio na matarajio alionayo, sio mfukumo wa hakika ya kile kitu kinachotakiwa. Thumma ja'alnaka ala shari'atin, kisha tumekuweka juu ya sheria uzifuate. Fattabi'iha, fuata sheria hizo. Wala tattabi'i ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifate mapendekezo na matamanio ya watu wasiojua kitu. Innahum, Hakika wao la yughnu anka min Allahi shay'an, hawawezi kukusaidia chochote mbele ya kukosea sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawatakusaidia chochote mbele ya kukosea maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inatoa ishara kwamba kweli akili ya mwanadamu inahitaji sana ufunuo, inahitaji sana maelekezo, na wahyi wa Mwenyezi Mungu ndio unaoielekeza sahihi akili iweze kufanya kazi sawa sawa. Tunayo mambo mengi ambayo tunaweza kuyatumia kama mfano. Kwa ulimwengu wa kisayansi umefundisha kwa miaka kadhaa kwamba dunia imekuwa ikilizunguka jua na jua lipo katika kituo chake kile kile. Kwa miaka kadhaa sayansi imeeleza hivyo. Lakini Qur'ani kwa miaka yote hiyo sayansi ikieleza hivyo, Qur'ani imeendelea kueleza msimamo mmoja tu, washamsu tajri limustaqarri laha, jua linakwenda limustaqarri laha, kwa namna lilivyopangiwa njia ya kupita katika orbit yake. Jua nalo linatembea katika. Huu ni msemo, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina zaidi ya miaka 1441 kwa sasa kwa mujibu wa tarehe, lakini ni zaidi ya hapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdirul aziz alalim, jua linatembea katika njia na mipaka yake, na hiyo ndiyo kadari ya Mwenyezi Mungu, mjuzi na mshindi wa kukifanya kichote kifanye au kifanyike vile anavyotaka Mwenyezi Mungu. Sayansi mambo leo imekuja kuthibitisha kwamba kweli jua na lenyewe haliko mahali pamoja, nalo pia linatembea. Alwahyu wajhul aql, wahyi huielekeza akili ikafikiri vitu sahihi. Kwa miaka kadhaa tumesoma historia za Darwin kwamba mwanadamu anatokana na nyani. Amekwenda nyani akaja kuwa sokwe mpaka akafikia mwanadamu huyu tunayemuona leo katika maendeleo hasa ya kujitafutia mahitaji mbalimbali. Alikuwa akitembea kwa miguu minne, kwa maana kwa miguu na mikono, lakini mahitaji ya kupata chakula na matunda juu ya miti na mahali mbalimbali yakamfanya analazimika kufuata vitu vilivyo juu. Hali hiyo ikamfanya yeye akazoea mpaka akaanza kuinuka, mwisho wake akawa anatembea kwa miguu. Tunasema sawa, hiyo ni taaluma na kuna watu maprofesa, lakini tunasema alwahyu yuwajjihu alaqil, kwamba wahyi ndio unaielekeza akili ifikiri sawa sawa. Jambo la kujiuliza ni kwamba nyani na sokwe bado hawajatoweka. Nyani na sokwe bado wapo mpaka leo. Na la kufurahisha kwamba nyani wanazaa nyani wala hawageuki wao kuwa sokwe, na sokwe wanazaa sokwe wala hawageuki kuwa binadamu. Kilichofanya nyani wa mwanzo kwa sababu ya shida ya kujitafutia mahitaji wageuke kuwa sokwe, na kilichowafanya sokwe wa mwanzo kwa sababu ya maendeleo ya mahitaji wakafikia hatua ya kuwa wanadamu. Kitu gani kinachozuia leo nyani wa sasa wasiwe sokwe na sokwe wa sasa wasiwe wanadamu? Kwa hivyo hiyo utaona ni akili ya kibinadamu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna khalaqnakum min zakari wa untha, tumekuumbeni ninyi kutoka kwa mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, kutoka asili ya mwanzo. Mahali pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema walaqad karramna bani adama, hakika tumemtukuza, tumemkirimu mwanadamu kutoka mwanzo wake wa mwanzo wa kuumbwa. Na kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna khalaqnakum min turab, hakika tumekuumbeni ninyi katika asili ya mwanzo kutoka katika udongo. Hakuna habari ya nyani, hakuna habari ya sokwe. Tunasema alwahyu wajhul aqli, wahyi ndio huielekeza akili iweze kufanya kazi sawa sawa, iweze kufanya vitu kwa usahihi. Na maisha ya mwanadamu ya leo, nafikiri sote tutakiri kwamba ni maisha ya kijamii. Ni maisha ya kijamii, tunalazimika kuishi tukiwa pamoja. Katika msingi huo huo tumelazimika kuweka mipaka ya namna mbalimbali, tukazifanya nchi zetu kuwa na majina kwa mipaka ya namna mbalimbali. Hiyo yote ni kurahisisha Kujua huyu ni nani na huyu ni nani, lakini pia kurahisisha ushirikiano baina yetu. Naamini tunafahamu mwanadamu anayo mahitaji mengi sana. Mwanadamu kama wanavyosema wasemaji, anayo mahitaji ya msingi. Anahitaji chakula, anahitaji malazi, anahitaji mavazi, anahitaji matibabu, leo hii anahitaji usafiri. Haya yote ni mahitaji ya lazima kwa kila mwanadamu. Kila mwanadamu anahitaji chakula, na chakula huzalishwa. Kuna maeneo yanakuwa na ukame, kuna maeneo mvua zimekuwa nyingi zinapochukua mpaka mazao. Inafikia hatua mwanadamu hakufanya uzembe wa kutafuta chakula chake, kafanya kila jitihada ya kutafuta chakula chake, kalima kwa mbegu bora kwa wakati, lakini alhamdulillah janga la mvua nyingi likaja likachukua mazao yote pale na udongo wote una rutuba ukaondolewa. Akajikuta analazimika kulima tena kwa sababu eneo limejaa maji, au maeneo maji yametoka lakini rutuba yote imechukuliwa, anashindwa kupata mazao ya kutosha ya kukidhi mahitaji ya chakula chake. Katika sura hiyo inalazimika utoke msaada au kitoke chakula kutoka eneo jingine kwenda eneo jingine kuwafikia watu walio na mahitaji. Mwanadamu ana sura ya namna hiyo. Katika sura ya namna hiyo yanazuka magonjwa na majanga ya namna mbalimbali ya maradhi, kama ambavyo ulimwengu sasa unashuhudia janga la tatizo la korona. Tatizo la korona linapomkuta mwanadamu linabaki kuwa tatizo, lakini lazima tukubali, si kila mwanadamu ni mtaalamu wa matatizo ya maradhi yanapojitokeza. Inapofikia hatua ya namna hiyo, mwanadamu anahitaji sana msaada ya walio wataalamu katika eneo hilo, wamshauri nini afanye, nini asifanye. Kama tunavyoshauriwa sasa kuvaa barakoa, kwa sababu hangekuwa maamuzi ya kawaida. Tunavyoshauriwa kuwa na distance na umbali unaotosha kati ya mtu mmoja na mwingine wanapolazimika kushirikiana juu ya jambo fulani. Lakini pia tumekuwa tumeshauriwa leo hata sasa katika huduma zetu za ndani kwamba watu wanaweza kujifukiza kama ni tatizo kupata huduma za afya za karibu ambazo zingeweza kukusaidia, lakini unaweza kujifukiza kwa mfumo ule wa kiasili ukasaidia kupambana na tatizo ulilonalo. Hii yote ni msaada wa wataalamu, kwa maana mwanadamu akiwa peke yake anayo mahitaji anayoyahitaji, lakini inawezekana asiweze kutimiza mahitaji hayo bila ya kumpata mtu mwingine. Kwa hivyo maisha ya wanadamu ni maisha ya kijamii, na maisha ya kijamii yanahitaji sana utaratibu na nidhamu. Chukua mfano rahisi sana. Katika wale wanaotumia uendeshaji wa magari barabarani, wakipita barabarani wanaweza wakaona tatizo linapojitokeza yakitokea mambo fulani. Kwa mfano, umekatika umeme, taa za barabarani zikawa haziwaki, na ikawa hakuna trafiki wa kuongoza msafara, hasa kwenye makutano ya njia. Utaona foleni inapokuwa kubwa, mwingiliano unapokuwa mkubwa, kama vile wanaoendesha magari ni watoto wadogo, na kama vile wanaoendesha magari hawakusoma, na kama vile wanaoendesha magari hawana leseni, lakini wote wana leseni, na inawezekana wote ni watu wazima wamesoma, lakini kwa sababu ya kukosa muongozo, nani aanze kupita, nani asubiri, jambo hilo litaleta msongamano mkubwa sana. Mwanadamu ni kiumbe wa kijamii, anahitaji sana nidhamu na utaratibu itakayoongoza maisha yake, na ndio maana nasema kuwa tu na akili hakutoshi mwanadamu kuweza kukidhi na kufanya maisha yake yakuwa mazuri. Ndio maana tumetakiwa tuombe mara kadhaa. Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad ametufundisha tuseme rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Mwenyezi Mungu tuzidishie elimu, tuzidishie elimu. Rabbi zidna ilma. Mwenyezi Mungu, katika akili tulizo nazo tuzidishie elimu, ili kuzifanya akili zetu ziweze kupanua wigo wa kujua mazuri na mabaya. Lakini pia usitupe tu elimu, usitupe akili ukatuzidishia elimu za kupanua kujua wigo wa mazuri na mabaya. Sawa sawa, warzuqna fahma, na uturuzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufahamu wa kutumia elimu hiyo uliyotupa ili tuweze kwenda nayo sawa sawa. Na kama vile mahali pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman utiya alhikma faqad utiya khairan kathira, mwenye kupewa hekima Huyu amepewa kheri nyingi sana. Unaweza ukawa umepewa akili timamu, ukawa umepewa elimu, lakini ukakosa hikma ya kuitumia elimu hiyo na akili yako sawa sawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman utiya alhikma faqad utiya khairan kathira, mwenye kupewa hekima huyu amepewa kheri nyingi sana. Mwenye kupewa uwezo wa kuyajua mambo kwa wakati na kwa namna inavyotakiwa, kama wanavyosema wanachuoni, alhikma wad'u shay'in fi mahali, hekima ni kuliweka jambo mahali panapotakiwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akikuruzuku elimu, lakini pia akakuruzuku hekima ya kujua kitu gani kinatakiwa mahali gani kwa wakati gani. Ukipewa ujuzi na ufahamu wa namna hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekupa kheri nyingi sana. Ni mara ngapi wanadamu wamekwama kwa sababu wamechelewa kufanya jambo fulani. Hili jambo bwana tumekosea. Tungekumbuka toka wakati ule tungelitanguliza. Hilo jambo ndio limeshaharibika, na maisha ya wanadamu yanakwenda yakiharibika katika sura hiyo hiyo, kwamba si kwamba hawana akili wala si kwamba hawana elimu. Wana elimu, wana akili, lakini uwezo wa kuyapata mambo kwa wakati na kwa namna inavyotakiwa kutokea jambo hili likawa mbali na mwanadamu. Akafika mahali mwanadamu kafanya jambo kisha akasema, unajua tungejua tungefanya jambo hili kwanza. Kama mambo yanayotokea katika ulimwengu na tunaona kama tungelijua tungefanya hivi, tungekumbuka tungefanya hivi, kama tungelijua hili litakuwa hivi tungefanya hivi. Hayo yote ndiyo yanayokufanya uhitaji mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuwa na akili peke yake hakumtoshi mwanadamu, kuwa na elimu peke yake hakumtoshi mwanadamu. Mwanadamu anahitaji sana mwongozo, na hakuna kilicho mwongozo mzuri leo kama kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alqur'ani hudan linnas. Shahru Ramadhani, mwezi huu Ramadhani ambao ndani yake imeteremka Qur'ani, hudan linnasi, ni mwongozo wa watu, wa bayinati minal huda, lakini pia ndiyo inachobainisha kila ambacho kinaonekana ni mwongozo kwa mwanadamu. Qur'ani kazi yake ni kukiweka sawa hicho ili kiendane na hali halisi mwanadamu anayohitaji. Bila ya hali hiyo, mwanadamu ataishi kwa matatizo sana, kwa matatizo makubwa sana katika maisha yake ya kila siku. Atatumia muda mrefu sana kutafuta jambo ambalo angepata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anaweza kutumia muda mrefu kwa kutumia akili yake, lakini mwisho wa siku akajikuta alichokifanya nacho sicho, kwa sababu kilitokana na uwezo mdogo wa akili alionayo au msukumo wa kile ambacho kimemtokea wakati huo. Nani asiyefahamu kwamba maisha ya wanadamu wote kwa ujumla wake yanaongozwa kutokana na hofu za namna mbalimbali, na kadiri hofu kubwa inapojitokeza basi hofu ndogo hukaa pembeni. Kwa hivyo wakati fulani tunaweza kuweka karantini kwa hofu tu ya kupata maambukizo ya korona, lakini wakati huo tukajikuta katika kuweka karantini watu wanaweza kufa na njaa mle ndani, ukajikuta unalazimika kuwaruhusu watoke, sio kwa sababu hofu ile imetoka, hofu kubwa ya kufa na njaa imekuja, umeona ni afadhali watu watoke wakajaribu kutafuta maisha yao, wakaenda sokoni, lakini wavae barakoa, wanawe maji na sabuni. Hiyo yote sio kwamba ndio ufumbuzi wa tatizo hilo. Ile ni hofu ya njaa kwamba sasa watu watakufa na njaa, unalazimika ukafanya jambo jingine. Haya ndio maisha ya mwanadamu vile yanavyokwenda. Lakini kama tungeshikamana na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa an law istaqamu ala tariqati, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa an law istaqamu ala tariqati, lao wanadamu wangeshikamana katika njia niliyoelekeza, piteni njia hii, ishini kwa utaratibu huu, hichi kitu ni haramu tukasema haramu, hichi kitu ni halali tukasema ni haramu, hichi kitu ni makruhu tukasema makruhu, hichi kitu ni muhimu tukasema ni muhimu, na kila alichotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukakifanya kwa namna inavyotakiwa. La asqainahum ma'an ghadaqa, tungewateremshia neema nyingi za kutosha katika maisha yao. Lakini yote unayoyaona haya yanatokana na kukiuka maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas Uharibifu unatokea bara na baharini ni kwa sababu ya yanayofanywa na watu kwa mikono yao, kuvuruga taratibu, kupuuza maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayepuuza maelekezo yangu lazima atakuwa na maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua kiyama kitakapofika atakuwa kipofu. Anaweza akahoji, Rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, imekuwaje unanifufua kipofu nami nilikuwa nikiona? Majibu yatakuwa hivi, qala kadhalika atatika ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Hivi ndivyo ilivyo, uliletewa ukumbusho na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaviweka pembeni. Wa kadhalika alyawma tunsa, leo ni kama uliye sahaulika. Haya ni maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia ni kama maelezo ya majuto, lakini yanaposemwa na wewe ukiwa mzima uko hai, unatakiwa uzinduke, uzingatie na ufate maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alwahyu wajhul aql, wahi, maelekezo, ufunuo wa Mwenyezi Mungu ndio unaelekeza akili ya mwanadamu nini kufanya. Usijivunie akili nzuri ulionayo, wala usijivunie darasa kubwa ulilofikia katika somo, wala usijivunie kiwango ulichonacho. Sasa unaitwa profesa katika fani fulani, sasa unaitwa daktari katika fani fulani, ukaona sasa wewe ndio mtu anayeweza kufanya kila jambo. Ni mara ngapi mmesikia wataalamu wamefanya jambo, mwisho wa kufanya hilo jambo silo? Haya ni matunda ya kuacha mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishikamana na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la asqainahum ma'a ghadaqa, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema atakunyesheni neema kali, neema nyingi, neema za kutosha. Nimekupeni mfano mwanzoni kabisa tukianza darasa letu kwamba watu wawili, mmoja anayeona vizuri na mmoja asiyeona vizuri, ukiwafungia kwenye chumba chenye kiza, wote watakuwa hawaoni. Kumbe kinachomfanya huyu anayeona vizuri ni kwa sababu ya msaada wa mwanga. Kwa msaada wa mwanga unamfanya huyu mwenye macho mazuri aonekane anaona vizuri, na huyu mwenye macho yasiyokuwa na nguvu anaonekana haoni, ni kwa sababu tu ana udhaifu kwenye macho yake. Kwa hivyo huyu mwenye macho makali, kinachoweza kumsaidia kupata sifa ya nguvu ya macho yake ni kwa sababu upo mwanga. Kama hakuna mwanga, hakuna mwenye macho makali. Kama hakuna mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwenye akili, hakuna mwenye elimu. Kwa hivyo yote tunayotaka tuelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tupate mafanikio. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.